Inawezekana unatafuta namna gani utaongeza ushawishi wako, unatafuta namna gani utaongeza thamani yako. Hebu leo amua kufanya mambo haya mawili. Jambo la kwanza, hebu tafuta yale mambo ambayo ni madogo, mambo ambayo yanadharauliwa na watu, kisha uanze kuyafanya kwa ubora na ufanisi wote hadi yaanze kuonekana makubwa. Unamkumbuka Daudi? Daudi alipigana na Goliathi kwa kutumia jiwe tu na kombeo. Ile ilikuwa ni silaha ambayo ilikuwa inadharauliwa, silaha ndogo ambayo haikutegemewa kwamba ingeweza kufanya mambo makubwa vile. Lakini Daudi aliweza kuiamini katika ile silaha na akaitumia, na mpaka leo kama ingekuwa ile jiwe linauzwa liko sehemu, bila shaka lingeuzwa kwa gharama kubwa sana. Maanake Daudi alilipandisha thamani lile jiwe. Kile kitu kidogo alichokuwa nacho alikifanya kwa ubora wa hali ya juu na akapata matokeo makubwa. Na kila mtu sasa hivi anasoma hadithi ya Daudi kwa sababu hakutumia mabunduki, hakutumia mishale, hakutumia magari ya farasi, alitumia tu jiwe na kombeo la kawaida kabisa. Kwa hiyo na wewe inawezekana unatafuta kuwa na mambo makubwa, inawezekana unatafuta vifaa vizuri, inawezekana unatafuta fedha nyingi, inawezekana unatafuta jina kubwa ili uweze kuwa na ushawishi. Hebu anza na hicho kidogo ambacho uko nacho, unaweza ukakitumia hicho na kikakupa matokeo makubwa na kikaongeza ushawishi wako. Pili, tafuta mambo ambayo ni magumu, magumu kiasi ambacho wengine wameyashindwa na wanayaona kabisa kwamba hayawezekani. Sasa wewe hayo mambo ndio uanze kuyafanya. Unajua wakati mwingine tunapishana na fursa, tunapishana na magari ambayo yanatupeleka kwenye ukuu wetu, kwenye ushawishi wetu, kwenye thamani yetu. Kwa nini? Kwa sababu na sisi tunakubali kuogopa yale mambo ambayo wengine wameyaogopa. Tunakubali kushindwa kuyafanya yale mambo ambayo wengine wameshindwa kuyafanya. Tunakubali kuacha kujaribu yale mambo ambayo wengine wameacha kujaribu. Watu wengi wakisema kwamba jambo fulani haliwezekani, haimaanishi kwamba na wewe huliwezi. Hiyo ni fursa. Ukiona watu wengi sana wanasema jambo fulani haliwezekani, manake wewe ukiweza kulifanya hilo jambo mpaka likawezekana, utakuwa umeongeza ushawishi wako kwa namna kubwa sana ambayo kila mtu atakuwa anakupa thamani na utaweza kulipwa kiwango chochote ambacho unataka. Utaishi maisha ambayo unayataka kwa sababu umeweza kutatua jambo ambalo wengi wameshindwa kulitatua. Amini kwamba unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Na kutakia matokeo chanya.